Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My name is Felcia and this is PMN TV. Guys, hey, mambo imechemka. Guys, for those ones who remember ile story ya Saumu, Mo and Kairetu. Guys, Saumu ni yule msichana mwenye aliua Mo. Okay, tuanze na Mo. Mo ni msichana mwenye aliuliwa Saudi katikati ya barabara. Saumu ni msichana mwenye aliua Mo Saudi katikati ya barabara. Kairetu ni msichana mwenye alikuwa anapiganiwa na hao wasichana wengine wawili. So guys, what do I mean? Namaanisha hivi. Hao wasichana by the way ni makimboi wenye wako Saudi. Ni makimboi hao wasichana na ni wasichana wadogo. By the way, kama huyu Mo, she was just only 24 years. So guys, hiyo story nilifanyanga previously like a month and some days ago. A month and some days zimepita tangu nifanye hiyo story. So guys, after kufanya hiyo story, after Maureen ambaye ni Mo kuuliwa na Saumu Saudia kwa sababu ya Kairetu, finally guys, Kairetu ameshikwa. Kalikuwa kanajaribu kujificha ficha, kalikuwa kanajaribu kujificha, finally kameshikwa. Guys, I want you to watch this video. Mkiangalia hapo kwa hii screen, hiyo video yenye inacheza hapo. Okay, huyu msichana mwenye nimeweka hapo kwa screen ndo nani, ndo huyu mwenye ako hii side ndo nani, ndo Kairetu, na huyu mwenye ako hapa ndo Saumu mwenye aliuliwa, ndo nani, Mo mwenye aliuliwa. So Saumu immediately after kuua huyu Mo alikuja akashikwa. Yeye alishikwa, hatujui aliuawa ama alifanyiwa nini. Sasa huyu Kairetu leo alishikwa tu juzi juzi. Ni juzi alishikwa. By the way, tangu Mo akufa I think ni miezi 2 inaelekea kuisha. Tangu Mo akufe ni miezi 2 inaelekea kuisha. So huyu msichana ametafutwa, ametafutwa. By the way, hata kama tunasemanga serikali na mkono mrefu, ni kweli serikali na mkono mrefu. Niambie, these people never disclosed the location yao, lakini finally huyu Kairetu mwenye alikuwa anapiganiwa amepatikana. Hao wasichana walikuwa ni LGBTQ. Walikuwa wanapigania Kairetu. Kairetu sasa sijui ndo alikuwa demo hapo ama ni nini. Na hao wasichana wako na kama huyu Kairetu ameshikwa na visanga. Guys, remember Saudi, laws za Saudi ni laws ngumu, sheria za Waarabu ni sheria ngumu and they keep on changing. I think vile King anaingia kuna sheria zenye huwa zina strengtheniwa, kuna zenye zinatiliwa mikazo zinazingatiwa sana. Like now sasa sheria yenye iko mbaya kabisa ama nini yenye unaweza funja Saudia kati ya zile sheria zenye, okay, LGBTQ guys ni illegal Saudia. Hii ni Muslim country. LGBTQ ukipatikana wewe ni LGBTQ unapigwa fine ya 15,000 riyals. 15,000 riyals saa hii iko how many? 15,000 times saa hii rate tuseme iko 36. By the way, it's almost 600,000 za Kenya. Plus 600 plus 600,000 za Kenya. So ukipatikana na hiyo unapigwa fine, alafu pia 600 si enough, si pesa ya kutosha. Pia utafungiwa from 9 to 12 years, utafungiwa range ya 9 to 12 years. Kama utafungwa miaka michache kabisa ni 9, ikienda sana ni 12. So huyu msichana alishikwa na the worst mistake she did ever, alipatikana tena na mihadarati, alipatikana na madawa za kulevya. Hatujui what will happen, hatujui nini itakuwa next, sababu Saudi drugs hazikubaliki, mihadarati haikubaliki. Akapatikana na matembe za kunini za kuafya mimba, hizo madawa za kutoa mimba.
Akapatikana na naitwaje hii? Achana na chang'aa. Chang'aa hiyo yote alipatikana nayo inaitwaje? Mbona nasahau? Na hizi ma CDs alipatikana nazo. Meaning hawa watu wanafanyanga ukahaba hapa nje. Kimeramba watu, kimeramba watu. Na si yeye peke yake alishikwa. Alishikwa na watu wengine. Mkiangalia guys, tena acha nirudie hii video. Mkiangalia hao askari wamenasa, angalia vile wanasukuma watu kwenda kwa nini kwa gari. Waliingia kwa hii apartment mahali penye wanaishi, hatujui vile walipatikana, lakini ni kama maybe ni mtu aliwasetia akapin location wakakujiwa. So finally kimewaramba, kimewaramba. Even those ones who are taking that video, msichana mwingine akiuliwa katikati ya barabara, wote walishikwa kwa pamoja. I don't know walipelekwa koti ama walipelekwa wapi, but I guess they were taken to court. Na vile koti itaamua hivyo ndio itaamua. Guys, for those ones who wenye waliwatch mazishi ya anaitwaje ya huyu Mo. Mo alipelekwa home last week. Was it last week? Last week alipelekwa home. Watu mnakuja hapa Saudia mnajisahau. Na vile alikuwa ana dress anakaa mtoto wa tajiri. Wapi? Hiyo mazishi vile ilifanyika. Mama Mo venye alikuwa anaonekana. Watu wako na mashida nyumbani lakini wanakuja hapa kujistarehesha, kujienjoy. Guys, don't lose focus. Msiwahi sahau ni nini ilitutoa nyumbani. Wewe kama umekuja umetoroka, toroka, enda focus na kazi yako, fanya kitu cha maana. Chananga kuenda kujiuza hapo nje. Sasa niambie mtu amepatikana na macondoms, amepatikana na machang'aa, amepatikana na hizo mazisha, amepatikana na hizo nini zinaitwaje? Amepatikana na hizo zinaitwaje? Hizo madawa za abortion. Guys, all those things ni illegal hapa Saudia. Ni illegal. Ni illegal. But huyu msichana Kairetu amepatikana nazo. Na nasikia huyu msichana hakuna kazi yenye anaendanga. Huyu demu haendangi kazi. Huyu Kairetu haendangi kazi. Hii ndio biashara wanafanya. Na huyu msichana tena ako famous sana, ako famous huko. Ikifika ni masherehe nini nini, ako hapo. Anapokelewa hapo kama mheshimiwa. Makemboi, it's high time mstyle up. Makemboi, sijui tutakuwa tunaimba mpaka mara ngapi ati Makemboi, Makemboi, Makemboi. Guys, tena there is a video yenye ilitoka Makemboi tena waliua Mfilipino. Wamemkata makende wakaweka kando. Alafu hii nini wakakata hii uso wakakata. I don't know guys if you have seen that video. And if you haven't seen it, check it out on my Telegram account. That's PMN TV. Ukienda Telegram search PMN TV utaipata. Ama I will pin the nini hapa chini. Link nitapini hapa chini. Mtaenda mtaona hiyo video yenye Makemboi wameua Mfilipino. And the reason is there is a video guys I did kuhusu wale wasichana watano wa nini wa Super Gonorrhea. So these ladies waliamua kuja kurevenge kuua huyu kunini kufanyia huyu Mfilipino unyama hivyo. Guys, kila kitu chenye unafanya jua there are repercussions. There are repercussions. Hiyo ilikuwa ni biashara mlikuwa na biashara yoyote ukifanya expect a loss or a profit. Sasa hawa na ukahaba wao wakapewa kisonono, alafu wanakuja kuuana hapa. Si hicho ndicho mlipanda tena ndicho mlifuna. Mbona mfanyie mtu hivyo? Hata si mngetafuta njia nyingine ya kumpunish kuliko kufanya mtu wa watu hivyo. Sikuja kuongelelea hiyo nini hiyo video ya huyo jamaa, but ilibidi niongelee sababu ilikuwa ni Makemboi pia, ndio maana nikaamua ndio nikaiongelelea pia. Ndio maana nimeiongelelea, sikuwa niongelelee. Nilikuja hapa Specifically kwa hii story ya Kairetu kuarestiwa. Guys, hatujui huyu nani Saumu, hatujui mahali penye yako. Some were saying aliuliwa, some were saying sijui ako jela, but we aren't sure, hatuko sure. Hatuko sure mahali penye watu wako. Remember hawa Saudi ni watu wa siri, wanajua kuweka siri. So maybe kama walimuua tena wakamzika hapa Saudi, hatujui. Hatujui mahali penye yako. These ladies wanaenda ku face the hard way sababu there is no way unaweza patikana na mihadarati kwa nchi za wenyewe. Mihadarati yenyewe haikubaliki, wao wenyewe watumii, ni rare sana. Ni rare sana. Hata sigara, hata watu huwa hawafutangi kwa public, na achana na Kenya unapata mtu amelewa hadi amejikocholea. Hapa kulewa huwezi pata mtu amelewa. Huwezi pata mtu amelewa ovyo ovyo hivi akizurura. Huwezi pata mtu akivuta sigara hivi hivi akizurura. Alafu nyinyi mnatoka Kenya mnaleta masheria zenu huku na upuzi wetu kutoka Kenya mnaleta hapa kwa nchi za wenyewe zenye kuna sheria strict. He, kitawaramba vile kimeramba huyu. Msiwahi badilisha focus na msiwahi we. Guys, that's what I had. That's what I had for today. Stick to what brought you here. Maliza kazi yako, jiende. Stori zingine refu refu zenye zinaweza kuweka mahali pabaya, achana nazo. Otherwise guys, I love you so much. Stay tuned. Thank you for your support. My returning subscribers, I really appreciate you. For those ones who are watching me for the first time, subscribe to my channel, like, share and comment. Guys, we are loading to 1,000 subscribers. Let's unlock 1,000 subscribers and I will appreciate. Otherwise, bye. I love you so much. Until next time.